Wameamua kutengeneza uongo uonekane ukweli, alafu ukahukumiwa kwa huo uongo. Leo maisha yako yanamatesio. Leo nataka nikwambie kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, upako ule ule ambao nilitembea nao Alhamisi wa kuwafunga watu wasiofaa, nitawafunga na leo watu wasiofaa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hebu sema wafunge. Sasa hao watu wasiofaa kazi yao ni nini? Kazi yao ni kuharibu maisha ya watu. Yeye anakuja namna hii, anapenda kuona una huzuni kila siku. Anapenda kuona huna furaha kila siku. Anapenda kuona uwe mtu wa kulia kila siku. Yeye anakufarakanisha kwa maneno ya kinywa chake. Anaharibu maisha yako kwa maneno ya kinywa chake. Sio mchawi, hana majini, sio hana misimu, wala sio vibwengo, ni mtu kabisa, lakini ni mtu asiyefaa. Na hawa ni wengi, hata makanisani wapo, wanajivisha vazi la utakatifu, wanajivisha vazi la mwanakondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu walaluaji. Hebu sema watu wasiofaa. Wapo watu wanapofanyia kazi, wapo kazi yao wao, wanapoona umepata kazi au umepata tenda, wanaenda kwa yule ambaye umepata tenda, amekupa tenda, wanaenda kwa hivi, unamjua fulani, wewe kaka, unamjua yule, unataka ufanye biashara, unamjua, unataka umpe mzigo, unamjua yule wewe. Anadaiwa na SACCOS, anadaiwa na benki zote za Mbagala Kuu, anadaiwa na watu wa ribariba pale alipo yule hivi, unamjua yule kaka, moyo wake unaingia nyongo kukusaidia kwa sababu ya maneno ya watu wasiofaa.